Mtazamaji, Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi mashindano ya magari ya Safari Rally humu nchini ambapo yatakuwa yanaanzia katika ukumbi wa jumba la mikutano ya kimataifa humu nchini KICC. Niungane na mwenzangu Ivy Terry ambaye amekita kambi hapo akisubiri uzinduzi rasmi wa mashindano hayo. Tujuze tu ni matarajio ni yapi na Wakenya wanahisije kuhusiana na mashindano hayo mwaka huu. Ivy, unanipata vizuri? Ni yapi ambayo yanajiri katika ukumbi wa KICC sasa hivi?
Kama iko sawa, na ni kweli tuko sawa, pamoja na timu yako tunawakaribisha sana, tukiwangojea wageni waheshimiwa ambao watakuwa nasi
Naam, asante sana Mwadia kutoka studio zetu. Niko hapa katika ukumbi wa KICC, mahali ambapo rais anatarajiwa kuzindua mashindano ya mbio za magari mwaka huu.
hivi punde. Kwa sasa ningetaka kumwona Alosa na kuona Kayamba Africa, karibuni.
Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Nakuru jijini Naivasha, lakini uzinduzi utafanyika hii leo. Tunasubiri tu rais aweze kuwasili. Kutoka hapa magari yataelekea Kasarani na kisha yaelekee Naivasha ambapo mashindano haya yatafanyika. Madereva jumla ya 53 wanatarajiwa kuonyesha umahiri wao na wengi watakuwa pia wanatarajiwa kushindana katika mashindano haya. Bila kupoteza wakati, utaniruhusu tu nizungumze na mmoja wa wasaidizi wa madereva atueleze matarajio yake mwaka huu ni yapi. Asante sana, karibu. Anza na kujitambulisha jina lako.
Asante. Kwa jina ni Njiru Michelle Njiru, na ni furaha kuu kuwa hapa leo katika uzinduzi wa siku hii. Ni siku ya kufana Safari Rally kuanzishwa hapa KICC, haswa wakati wa Pasaka. Kama tunavyojua kutoka zamani, Safari Rally ilikuwa ya wakati wa Pasaka. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kwenye ile kalenda siku imesongeshwa mbele ikarudi kwa ile siku ya zamani, the traditional Safari Rally date. Kwa hivyo atmosphere iko juu, tuna furaha sana, maandalizi yako hali ya juu, na tunatarajia siku njema na wikendi njema sana.
Pengine makala ya mwaka huu ni kipi tofauti katika makala ya mwaka huu?
Ya kwanza ni kwamba kalenda imesongeshwa mbele, na wakati wa Pasaka huwa ni wakati wa mvua. Kwa hivyo kwa matayarisho ya madereva na waandalizi wanatarajia kwamba kutakuwa na mvua upande wa Naivasha. Kwa hivyo hayo huwa ina change kabisa ile planning ama ile system madereva huwa wamepanga, yaani ule mpangilio huwa unakuwa tofauti. Kwa hivyo katika choice ya yale magurudumu ya gari, kwa ile strategy yako lazima ibadilike. Kwa hivyo hatujui, kunaweza nyesha wakati mmoja, dakika nyingine tunapata ni jua. Kwa hivyo ukicheki hiyo environment huwa sasa ndio inaleta ile msisimuko kwenye spoti,
Watu wametoka mbalimbali wamekuja kushuhudia mashindano haya. Umuhimu wa mashindano haya kuja nchini Kenya ni upi haswa?
hasa kwenye uchumi wa Kenya. La kwanza huwa inaongeza ule uchumi wetu, maanake kuna manufaa kwa wale wote ambao watakuwa kwenye ile circuit. Hoteli zote zimejaa, vyakula lazima watu wale, lazima kuwe na transport watu waende ama wasafiri, wenye mafuta lazima mufuel magari. Kwa hivyo ukiangalia kwenye economy ya nchi, kuna wale ambao international sponsors wameingia ndani, huwa sasa hizo hela wanaleta nchini. Kwa hivyo inaimarisha uchumi wetu, na hiyo ndio umuhimu haswa wa kuwa na hii World Rally Champion in Kenya.
Mashindano ni madereva ni jumla 53. Pengine unatarajia nani atashinda mwaka huu? Pengine unaweza tueleza tu.
Naweza kuwa biased manake na madereva wawili ambao wako sponsorship ya KCB, Karan Patel ambaye ni Africa Rally Champion na Nikhil Sachania ambayo ni dereva mlemavu ambayo tumepatia ile sponsorship. Tunatarajia kuona wametenda vizuri, lakini kwa Wakenya wengine kuna mtu kama Carl Tundo ambaye tena ni veteran kabisa. Ukiangalia ile orodha, tunatarajia pia yeye atajikita mizizi kabisa, tuone kama atapeperusha bendera ya Kenya. Lakini kwa wale madereva international, hii inaweza kuwa ni rally ya mmoja wao, maanake hawajafanya rally kukiwa na mvua ama matarajio ya mvua kama yale tunaona kwa sasa. Kwa hivyo mmoja wao kulingana na ile mental ability na ile planning wamefanya, anaweza akachukua.
Pengine sisi kama Wakenya tunaweza kufanya nini tuweze kufikia viwango vya madereva wa nchi kutoka nchi za nje?
Inaanza na kwanza serikali kuingia vile imeingia na kuanza ile academy ya kufunza wale ambao wanataka kuingia kwenye e-sport. Kwa hivyo kuna Rally Academy ilizinduliwa jana, hiyo ni umuhimu sana, maanake ukiwa na ile talanta unaweza anzia hapo. Kisha tunaita sponsors. Kwa sasa ukiangalia udhamini kwa miaka 19 hivi, KCB ndio imekuwa kwenye forefront Ya kusponsor zile championship ya rallying in Kenya. So tunaita more sponsors waingie ndani waweze kufadhili hii sport, manake ni very expensive na madereva wengi kama sisi haujiwezi kama unatoa hela mfukoni mwako. Tunahitaji hiyo support ili kiwango yetu iweze kuimarika pia kama ya wale ambao wanatoka nje.
Asante sana.
Nimeshukuru pia.
Naam, huyo amekuwa ni mmoja wa wasaidizi wa madereva, ananieleza tu umuhimu wa mbio za mashindano kama haya hapa nchini Kenya. Madereva wa Kenya ambao watakuwa kwenye mashindano haya ni pamoja na Nikhil Sachania, Kaltundo na Karan Patel, baadhi ya wengine watakaokuwa wanashindana katika mbio hizi.
Haya, msisimame, endeleeni polepole. Ningetaka kupatiana tu jambo moja. Madereva wa magari za WRC wanatoa photo autographs just very shortly.
Kwa sasa tu tuzidi kumsubiri rais aweze kuwasili, aweze kuzindua mashindano haya rasmi.
Sorry for interrupting the music. You can see to my immediate right, pale kuna tent ambazo zimepangwa.
Kwako studioni.
We are having the drivers TV.
Naam, asante mwenzangu Ivy Terry ambaye amekita kambi katika ukumbi wa jumba la mikutano ya kimataifa KICC akisubiri pale kuwa.